Sanitations for all those problems.
Ni afueni kubwa kwa wakazi wa kijiji cha Kiandundu huko Manyatta, kaunti ya Embu, kufuatia kuanza kwa mipango ya kijiji hicho kuunganishwa na umeme kwa mara ya kwanza. Wakazi hao wameelezea furaha yao kwani hatimaye watapata umeme kwa mara ya kwanza kama wanavijiji wengine katika maeneo tofauti nchini. Wazazi wengi wameelezea jinsi umeme huo utawafaa wanafunzi ambao wamekuwa wakitaabika kusoma usiku kwa kutumia taa, hali ambayo imekuwa imesababisha shule za eneo hilo kuandikisha matokeo duni kwa miaka mingi.
Tumejenga majumba lakini haina watu. Sasa tunaona watu watakuja juu stima imeingia. We are very happy juu tutaweka vinyozi, saloon, hata hiyo mashine ya kusiaga nini mahindi.
Nimefurahia sana leo katika hii delivery ya stima ambayo tumeweza kuisukuma kwa muda mrefu, ya kwamba sasa tutaweza kupata nafasi ya kuwekea hawa watu stima, na tumeacha watu wa Kenya Power sasa wakiendeleza mahali, kuangalia mahali vikingi zitakuwa, kuangalia wayleave, kuangalia vile watu watapata stima na watu wanaendelea kujiregister.
Ni serikali iangalie hizi basic requirements, basic needs vile zinaweza kupunguzwa zikuwe affordable kwa watu wetu. Watu wanalia, na sisi kama waheshimiwa wa ground tunasikia kilio. Ile kitu tutaomba tu ni serikali kuu ituangalizie.
Mambo ya security, kama hakuna stima hatungeweza kuwa nayo. Sasa na kama stima zitakuja, tutakuwa waangalifu.
Watoto wetu walikuwa wanashinda sana, kusoma ni shinda. Kama mimi niko na mtoto wangu hapo kwa grade 6, hiyo mtoto wangu wanga anashika torch ndiye anasomanga nayo.
Leo Kiandundu imezaliwa mpya, iko na jina ingine.
Shirika la walimu wa kike nchini KEWOTA limeweka mkataba na mashirika mawili ya kibinafsi ambao unalenga kusambaza matanki ya maji kwa